Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin imami ahli al-ardi was-samawat wa ala alihi wa sahbihi al-hudat ath-thiqat. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuafikia tukaweza kufanya hafla hii ya hijiria ya kusherekea na kufurahikia mwaka wetu wa Kiislamu. Na Mola subhanahu wa ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani, waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, wale ambaye kwamba watautukuza sha'air Allah, matangazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambaye kwamba watafurahikia na kutangaza mambo makubwa kama haya ya Uislamu, hiyo ni moja katika alama ya taqwa Allah. Lakini maa al-asafi shadid, leo tunaona Waislamu tutajishughulisha na mambo ambayo kwamba hayana faida na sisi kwenye dini yetu, na tumesahau yale ya kwetu. Amun Jadid Hijri, historia yake iliwekwa wakati wa Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu wa ardah, wakati wa Mtume na wakati wa Khalifa Abu Bakar radhiallahu anhu hakukuwa na kalenda ya Kiislamu. Lakini katika khilafa ya Saidina Umar radhiallahu anhu, masahaba wakakaa wakashauriana, wakasema, kwa nini na sisi tusiwe na tarikhi yetu, tusiwe na kalenda yetu ya Kiislamu ambayo kwamba tuitegemea katika mambo yetu? Baada ya rai kutolewa, rai ambayo kwamba imeafikiwa na Sayyidina Umar ni kwamba mwaka wa Kiislamu uanze katika mwezi wa Muharram, na kuanzia wakati ule mpaka wa sasa Waislamu wanasherekea kila wanapoingiliwa na mwezi wa Muharram. Ndio maana na sisi tukajaribu kutabaruku, kuonesha wengineo wasiokuwa sisi kwamba sisi Waislamu si watu wa kutegemea kwengine, ni watu tuna mambo yetu tunayategemea, kwamba sisi Waislamu tuna mambo mengi ambayo tumewekewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukawekewa na masahaba zake. Na Mtume atuambia sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin. Mtume atuambia tushikamane na minendo yake pamoja na minendo ya masahaba. Kile wanachofanya masahaba sisi tukiyafanya pia ni katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu atubarikie katika mwaka wetu kama hunu, ajalie inshallah uwe ni mwaka wa kheri na fanaka, uwe ni mwaka wa baraka kwetu sisi inshallah taala. Dakika chache zilizobakia tungependa tufaidike inshallah taala na walimu wetu waliohudhuria. Tuna walimu wengi na wazee wetu ambao wamehudhuria, pamoja na kwamba hatukutarajia hudhuri ndogo kama hii, lakini ndivyo ilivyo siku hizi Waislamu, dini tumeitupa. Ingekuwa leo sherehe hii ni sherehe ya kiulimwengu au ni sherehe ya siasa, basi watu wangejaa hapa, lakini madamu ni mambo ya dini, watu hawataki tena dini. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe hidayah, atupe mwongozo mzuri tuweze kurudi katika dini yetu inshallah Taala. Inshallah tuzungumze hadithi moja, risala ambayo kwamba tunafaa kuondoka nayo kwenye majlisi haya inshallah Taala.
Hapa tumesomewa hijra, tarikhi ya kugura masahaba na namna mtume alivyokura sallallahu alaihi wasallam. Hii milango ya hijra ambayo kwamba ni ya Said Hassan Badawi. Na lau tungekuwa tunajua Kiarabu basi ingekuwa hakuna haja ya kutafsiriwa, lakini inshallah mimi nitazungumza machache. Mtume baada ya kufika Madina sallallahu alaihi wasallam, Madina kabla ya mtume ilikuwa vipi na baada ya mtume kuhamia ilikuwa vipi? Na ndio maana maulama wanatuambia kwamba hijra ndio iliyobadilisha tarikhi ya Kiislamu. Hijra ilileta mabadiliko. Uislamu ulikuwa hauna nguvu, Uislamu ulipata nguvu baada ya hijra, na ndio maana hata mwaka wa Kiislamu ukawekwa baada ya hijra. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka 13 katika mji wa Makka, lakini watu walimpinga na walimkataa. Mwisho wa siku Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa atoke, na Mtume akawaambia masahaba zake, qad ukhbirtu bidari hijratikum wa hiya Yathrib fa inna biha ikhwanan wa daran ta'manuna fiha. Mtume alipoona masahaba wake wanateswa na kudhulumiwa na kunyanyaswa na kuonewa, aliwaambia nendeni Madina, kuna ndugu zenu, na kule Madina mtapata kupokelewa vizuri, mtapata kuheshimiwa na mtapata amani ya kuweza kufanya ibada zenu vizuri bila kusumbuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina kwa haraka haraka, alitoa khutba, khutbatan qasira. Mtume alitoa khutba fupi sana, lakini ile khutba imebeba unwanan adhiman lihadhihi al-umma. Yake Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba ilikuwa ni fupi, lakini imebeba unwani kubwa. Lau umma watazingatia hiyo khutba fupi ya Mtume na wakaishi kulingana na ile khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ulimwengu ungetengenea. Mtume aliwakusanya watu faura wusulihi almadina, akazungumza maneno manne, akawaambia katika hadithi ya Abdullah bin Salam, ayuha nnas afshu salam wa at'imu at-ta'am wa silu al-arham wa sallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bisalam. Jambo la kwanza Mtume anawaambia watu ayuha nnas, na hapa Mtume hakutumia lafdhi ya ayuha almuslimun. Kuna tofauti baina ya kusema ayuha almuslimun au ayuha almu'minun na kusema ayuha nnas. Ayuha nnas maana yake ni watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, waumini, wanafiki, wote ni binadamu, hawa wanashirikiana katika ubinadamu. Na hapa Mtume katika hii lafdhi atufundisha kwamba sisi binadamu yoyote lazima tumuheshimu, bila kuangalia dini yake, bila kuangalia rangi yake, bila kuangalia kabila yake. Mtume akatumia lafdhi hii kutufundisha adabu ya kuishi pamoja, hata kama mtu ametofautiana na wewe katika dini au katika kabila au katika mrengo au katika siasa, wewe atakaa na ule mtu madamu ni binadamu mwenzako, mheshimu. Ayuha nnas, Mtume akasema afshu salam, enezeni amani duniani. Hii ni risala ya kwanza Mtume ambaye kwamba alileta Madina kwa watu wote kuonesha umuhimu wa amani. Na sisi katika mujtama twahitaji amani. Ikiwa hakuna amani kwenye miji, ikiwa hakuna amani katika nchi, basi tuelewe kwamba maisha hayatakuwa mazuri wala hatutaishi vizuri. Lazima jameni, ndugu zangu Waislamu, tukae kwa amani. Afshu salam kwa kila mtu, awe mtu wako wa karibu, jirani yako, familia yako, mshirika wako, mke wako, kila mwanadamu lazima tumpe amani. Afshu salam. Leo amani yapotea, hasatan katika mji wetu wa Tana River au Kaunti yetu ya Tana River leo kila uchao utasikia kuna matatizo mahala, likitoka hili laingia hili. Hivi naambiwa siku mbili tatu hizi kuna matatizo sehemu za juu kule, sehemu za Bangal, sijui wapi huko. Jamani, sisi ni Waislamu, tuacheni ukabila, tuacheni masala ya kisiasa, siasa isitupoteze. Sisi ni Waislamu, tutasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Huyu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekuja kuhubiri amani, ayuha almuslimun, afshu salam. Na yatakikana tuongee na viongozi wetu. Mara nyingi matatizo wao ndio wanaosababisha, hawa wanasiasa. Wanasiasa manake wanagawanya watu kwa pesa zao. Mtu anamsahau mpaka ndugu yake, yuko tayari kumuinulia silaha ndugu yake, kupigana na ndugu yake kwa sababu ya mwanasiasa, wa hasatan ikiwa tuelekea katika mwaka wa uchaguzi. Na tena siasa zetu za Tana River ni mbaya. Siasa si chuki wala sio vita. Hata katika Uislamu siasa huruhusiwa, hata kwenye Uislamu siasa huruhusiwa, lakini kwa njia zake. Kwa hivyo tuwapatia risala au tuwapelekea risala ndugu zetu wanasiasa, viongozi. Ukitaka kusimama kwenye kiti fulani, basi jitaje wewe kama wewe, lakini acha kumelekezea kidole mwenzako. Hivi sasa ukiingia katika mitandao, basi utaona matusi yamejaa, huyu mtukana yule, yule mtukana yule. Hii si siasa, bali ni matusi, na matusi ni haramu kwenye Uislamu. Sibabu almuslimi fusuq wa qitaluhu kufrun. Haifai watu kutukanana, ayuha almuslimun, kwa sababu innal balaa muwakkalun bilmantiq, balaa zote katika ulimwengu husababishwa na ulimi. Na ndio maana Mtume akatuambia tuchunge ulimi wetu. Kama huna jambo la kheri kuzungumza, afadhali unyamaze. Mtume asema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam khutba yake ya kwanza ni kuja kuhubiri amani, na sisi tuishi kwa amani kwenye mujtamaa wetu. Kisha Mtume jambo la pili akasema afshu salam wa at'imu at'am, watu wasaidiane. Hapa Mtume alayhi salam atuambia tulishane chakula, kwa maana kwamba wale wenye uwezo waangalie wasiokuwa na uwezo, wale ambao kwa Mwenyezi Mungu amewafungulia dunia yao hawaangalie maskini ambao hawajiwezi. Wa at'imu at'am wasilul arham. Mtume akasema silul arham, ungani zao zenu, muangalie familia muishi na wao vizuri, ndugu yako ni mjomba wako, ni shangazi yako, familia waishi vizuri. Kisha akatuambia wasallu billaili wannasu niyam. Na hapo utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza aliweka alaka ya watu vizuri. Watu wakiishi vizuri ndio wataanza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuchukue hii risala au khutba fupi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ni amani, kisha ni kusaidiana, ya tatu ni watu waungane kwa familia zao, kisha ya nne wasallu billaili wannasu niyam, watu waswali usiku, wafanye ibada, wafanye qiyamul layl, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ndio dini yetu iweze kwenda mbele. Kwa hivyo insha Allah taala tumetabaruku kwa machache haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika jalsa yetu, atubarikie katika mkutano wetu kama huu insha Allah taala.